Historia ya mama yetu mpendwa, mama yetu Apaikunda Mathayo Ayo. Neno la Bwana linasema katika Zaburi 116 mstari wa 15, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Ifuatayo ni historia fupi ya maisha ya mpendwa wetu, mama yetu mpendwa. Kuzaliwa. Apaikunda Mathayo Ayo alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1964 katika kijiji cha Urisho. Alikuwa mtoto wa tatu kati ya watoto 9 wa familia ya mzee Mathayo Makau Ayo na Bi Maria Rafaeli Nko. Huduma za kiroho. Mama yetu mpendwa alibatizwa mwaka 1964 katika kanisa la KKKT Usharika Ngwaranga. Mnamo mwaka 1980 alihitimu mafunzo ya mafundisho ya elimu ya Kikristo na kupokea kipaimara katika kanisa la KKKT Usharika Ngwaranga. Alikulia na kutumikia katika imani ya Kikristo katika kipindi chake chote cha uhai wake. Pia alitumika kama mzee wa usharika katika kanisa la KKKT Imbaseni tangu mwaka 2008 hadi alipoitwa mbinguni. Kwa kuongezea hapa, mama yangu kukosa ibada ilikuwa jambo la mwisho kwake. Hata mrudi nyumbani saa 8, saa 9 kama ni kwenye sherehe mlikuwa, lakini mama saa 12 lazima aende kanisani, aende misa ya kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa kutulea yeye kiroho. Elimu yake. Alianza safari yake ya elimu mnamo mwaka 1974 katika shule ya msingi Ngwaranga na kuhitimu mwaka 1980. Alijiunga na elimu ya sekondari mnamo mwaka 1981 na kuhitimu mwaka 1984 katika shule ya sekondari ya Shira. Baadaye alijiunga na chuo cha ualimu Mtwara kuanzia mwaka 1985 na kuhitimu mwaka 1987. Mama yangu alipitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT tangu 1987 hadi 1988. Mama yangu watu wengi walikuwa wanamuita mama mjeshi au jeshi la mtu mmoja. Tumepoteza jeshi letu la mtu mmoja kwenye familia yetu. Mama alipata nafasi ya kujiendeleza kimasomo hali akiwa anafanya kazi, ambapo mwaka 1991 alipata nafasi ya kozi fupi ya mazingira. Pia mwaka 2004 alianza mafunzo ya kidato cha 5 na 6 katika kituo cha mafunzo ya elimu ya sekondari Makumira na alihitimu mwaka 2006. Baadaye alijiunga na elimu ya stashahada Diploma in Education katika chuo kikuu cha Arusha na alihitimu mwaka 2014. Mamangu alijiendeleza akiwa ni mama wa watoto 4. Hatukuwahi kuhisi hatuna mama. Hatukuwahi kuhisi mama yetu hayupo. Alisoma, alifaulu katika elimu na katika malezi pia. Kazi. Baada ya kuhitimu mafunzo yake, Apaikunda alipata nafasi ya kwanza kazi yake ya kwanza akiwa mwalimu mnamo mwaka 1987 hadi mwaka 1991 katika shule ya msingi Kwandrua. Alihamishwa kituo cha kazi na kwenda shule ya msingi Oldadai, na baadaye mwaka 1992 alihamishiwa shule ya msingi Imbaseni ambapo aliendelea na wito wa ualimu.
Hadi alipostaafu mwaka jana mwezi wa 10. Mamangu alihitimisha kazi yake ya ualimu, alihitimisha wito wake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Alipenda sana kazi yake. Mama alikuwa anaumwa, anaenda kazini, atarudi akishindwa akiwa kazini. Mama alihitimisha wito wake kwa muda Mungu aliyompa, kwa muda aliopangiwa na serikali. Tunamshukuru Mungu kwa safari yake ya wito wa ualimu. Ndoa. Apaikunda alikuwa mke mwema. Apaikunda alikuwa mke mwema. Apaikunda Mathayo Ayo alikuwa mke mwema wa Bwana Exaud Sikoyo Mbise. Baba aliwahi kututania siku moja tukiwa bado si wadogo sana. Kaambia mama, nataka nirudi kwa mzee Mathayo nikatoe mahari upya. Wewe ni mke mwema sana. Mungu alinipa mke jembe. Mama alicheka, lakini nilikuwa nikimtazama mama yangu ni kielelezo cha mke bora, cha mke mwema. Walifunga ndoa takatifu ya Kikristo katika kanisa la KKKT Usharika wa Arusha mjini mnamo mwaka 1993. Wawili hawa, babangu na mamangu, walibarikiwa watoto wawili wa kike, dada yangu Glory na mimi. Lakini Mungu alibariki watoto wawili wa kiume, mdogo wangu Goodluck na mdogo wangu Mark. Mark na mama, mtoto wa mwisho kwa mama hakui. Mark mpaka umri huu hakukua kwa mama yangu. Mama alikuwa akimuita mtoto. Mmeongea na mtoto atatuliza wote watatu. Walipendana sana. Mark na mama. Likija swala la mama kwa Mark, sisi ndo tuko wanne, huwa tunakuwa tuna mambo tunajadiliana. Likija swala la mama, swala la baba, tutaomba ushauri wake, tutaangalia na yeye. Lakini likija swala la mama, Mark hakutaka lijadiliwe, hakutaka lijadiliwe, alitaka litekelezwe. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yao. Mama alitupenda sote, ameshindwa kuondoka mwenyewe, kaondoka na mwanaye kipenzi. Kifo. Mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025, mama yetu mpendwa Apaikunda akiwa safarini akitokea Dar es Salaam kuja Arusha, alipata ajali mkoani Kilimanjaro baada ya gari kampuni ya Esther Luxury kugongana na gari aina ya RAV4 aliyokuwa akisafiria. Ajali hiyo ilichukua uhai wa mama yetu mpendwa Apaikunda Mathayo Ayo. Mama yangu mpendwa amemwacha mgane baba yangu na watoto wake watatu wapendwa.
Tungetoa nafasi ya kila mtu kumwelezea mama yangu, hichi kitabu kisingetosha, lakini kwa watu wachache na watu wengi waliokutana naye, mama yangu hapa Ikunda alikuwa mcha Mungu. Mama yangu alikuwa mcheshi. Mama yangu alikuwa mchapakazi. Sihitaji kueleza alikuwa mchapakazi. Mama yangu alikuwa mke bora kwa baba. Mama alikuwa mama bora sana kwetu sisi na kwa wengine waliomzunguka. Alijitoa katika shughuli za kijamii, kusaidia kwa hali kwa mali ilipobidi, na alijitoa kwa moyo wa upendo bila kunung'unika. Neno la hitimisho: mtu akimtumikia na mfuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Maneno kutoka Yohana 2 mstari 26. Kwa kusema hayo machache, naomba niseme, mama yangu, unapopitia kipindi kigumu, unapokuwa na majonzi, angekwambia nyamaza, usilie, jikaze mwanangu. Naomba niseme wote hapa, mama yangu amelala, lakini naomba wote tunyamaze, tujikaze, tumwombe Mungu sana tusaidie kuvuka hapa tulipo. Asante. Naomba mdogo wangu good luck atanisaidia kusoma kwa uchache maisha mafupi ya mdogo wangu Mark.
Historia fupi ya Mark Exaud Sikoyo. Kuzaliwa. Mark Exaud Sikoyo alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2002 katika hospitali ya Ngwaranga Arusha. Mark ni mtoto wa mwisho katika watoto wanne wa familia ya Bwana Exaud Elipokea Mbise na Bi Paikunda Exaud Mbise ambaye ni marehemu. Huduma za kiroho. Mark Exaud Sikoyo alibatizwa mwaka 2003 tarehe 27 mwezi wa 4 katika kanisa la KKKT usharika wa Embaseni. Alikuwa na kulelewa katika imani ya Kikristo hata alipofika umri wa miaka 9, ambapo alihitimu mafunzo yake ya elimu ya Kikristo na kupokea kipaimara mnamo mwaka 2011 tarehe 27 mwezi wa 11 katika kanisa la KKKT usharika wa Embaseni, na aliendelea kuabudu katika kanisa hilo, kutumikia na kuitunza imani hiyo ya Kikristo hadi alipoitwa mbinguni. Elimu. Mark alihitimu elimu yake ya msingi katika shule ya msingi TAPS mnamo mwaka 2014 na kufaulu na kuendelea na elimu yake ya sekondari ambayo alianza mwaka 2015 na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2018 katika shule ya St. Joachim Boys Science Secondary School Same mkoani Kilimanjaro. Alifaulu na kujiunga kidato cha 5 katika shule ya sekondari Sengerema High School mkoani Mwanza alikohitimu kidato cha 6 mwaka 2021 Na baadaye alipitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Makuyuni Arusha. Alifanikiwa kufaulu na kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu shahada ya kwanza akibobea katika fani ya Banking and Finance katika chuo cha usimamizi wa fedha jijini Dar es Salaam kuanzia mwaka 2021 na alihitimu mwaka jana mwezi wa 11. Amemaliza chuo mwaka jana. Kazi. Kati ya mwaka 2022 na 2024 akiwa katika mafunzo yake ya elimu ya juu ya kuanzia 2022 mpaka 2024 akiwa katika mafunzo ya elimu yake ya juu baada ya kuhitimu, alifanya mafunzo ya vitendo katika ofisi ya halmashauri ya Meru na baadaye katika taasisi ya UTT Asset Management and Investor Services. Kifo. Mnamo tarehe 1 mwezi wa pili 2025, Mark akiwa safarini akitokea Dar es Salaam kuja Arusha alipata ajali maeneo ya Kibororoni. Hii tarehe nilikuwa nawasiliana naye, nilikuwa mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Aliniambia amefika, na dada alinipigia simu aliniuliza amefika sababu hapatikani. Nikamwambia wapo njiani wanakuja. Walipata ajali Kibororoni. Nikiwa nyumbani nawaandalia waze kuja nyumbani waje kunywa chai, lakini hawakufika. Ajali hiyo ilichukua maisha yake na ya mama Mark. Kwa ujumla, wasifu na maisha yake, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mcheshi, alipendwa na watu wa rika zote, wazee kwa vijana. Alikuwa mchangamfu na alikuwa mcheshi kweli. Alikuwa ni mchapakazi, alijituma na kujitolea katika kutekeleza majukumu ya nyumbani na hata majukumu yake binafsi. Neno la hitimisho: kwa maana hata tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi tukiishi ama tukifa tu mali ya Bwana. Warumi 14 mstari wa 8. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Asanteni.